Oa. Kaa chini, kaa chini hapo. Kaa chini kwanza. Ah, pole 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 pole. Mwanaume ukiwa na changamoto lia, lia, unatoa mauchungu, lia. Pole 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 pole.
Kuteswa na mapenzi.
Toka toka toka. Lazima. Kaa kabisa, mimi najua unalia vitu vya maana hapa, kumbe upumbavu. Lazima uwe tafu. Yaani mpira laya mpira lazima uwe tafu. Haiwezekani unaizungumzia nusu fainali, unaizungumzia nusu fainali ya kizembe. Sasa leo mimi nataka nione uwamba wewe.
Hata wale si wamebahati.
Samahani jamani. Mama mtu anajisikia aibu kupita, nyinyi mko hapa, kwa hiyo hawezi kumpisha kidogo ili atoke.
Mama mtu gani?
Sasa nani asemjua kama Lamla yuko ndani? Nani asemjua? Yaani sisi tunampisha Lamla kwa sababu gani? Au una demu mwingine?
Anajisikia aibu.
Aibu ipi?
Aibu ya nini? Anamuonea nani aibu babu wewe?
Nani anamuonea aibu? Yaani nani asiyejua kama wewe bwana yake?
Nani? Na nani asiyejua?
Na nani asiyejua kama kaja jana usiku anaondoka leo?
Jana.
Nani asiyejua?
Toka jana yupo.
Wewe Lamla, we toka.
Hebu mtoe bwana.
Pita hapa. Pita hapa.
Wewe nani asiyekujua wewe?
Haya, pita.
Ah, pita.
Wewe nani asiyekujua?
Aibu unamuonea nani?
Na si ndio huyo tunamuona yule pale.
Hapo eti kweli kinajikuta kinaona aibu.
Kimeharibika nini hapo? Hapo kimeharibika nini?
Unajua wanawake vipi na wewe unajiendekeza?
Wanawake wamefanya nini? Fainali mimi ninachotaka wewe wekeza. Mimi nakuwa upande wako.
Wewe dogo babako. Dogo babako. Ni dogo. Dogo zote zinaona mimi dogo. Ni mkubwa wewe. Au nitafuna lami unaona mimi mkubwa. Dogo babako wewe. Wewe chizi ni mimi navuka mwenyewe. Sawa, ni ndefu ile. Hapo umesikia? Hapo vyovyote unavyotaka ujamaa shari, vyovyote unavyotaka ujamaa shari. Wewe chizi nini wewe?
Motherfucker. Motherfucker. Sasa tungemuuliza tu hapa mchizi huyu hapa. Atakuwa anajua Kiswahili, maana watu wengi wanajua vilugha huko. Ah, huko kijijini eh. Au labda tumjaribu kama anaweza akajua Kiswahili fresh tuweze naye. Sema huku watu wa kijijini wachache wanaweza wakawa wanajua Kiswahili. Hebu tumjaribu. Sema anavyoonekana au kama ana mtu wa kilugha kilugha. Au tumjaribu.
Fanyeni mambo yenu. Fanyeni mambo yenu. Hayo majibu yenu ya kipumbavu pumbavu mnaulizana mnajibu wenyewe huko mnakotokea nyinyi. Kwa nyinyi mkiona watu wako huku mnaona kama wajui kuongea mnavyoongea nyinyi, uongo?
Yaani
Kwa nini mjiulize wenyewe mnajijibu wenyewe? Kwa mimi nilivyokaa nimefanya na udongo au sio?
Ah, si wasanii tulitaka tuulize
Sasa wenyewe usanii wenu mnakuja kuniletea mimi uongo? Mnaleta usanii kwenye jumba la sanaa au sio?
Hamna wewe.
Ah, nyie mlitaka mniongeleshe kilugha gani? Nyie mlitaka muongee kilugha gani?
Samahani, samehe, samehe.
Mnachokijua nyinyi?
Samehe. Kevo! Kevo! Kevo!
Oa. Ah. Mimi si nipo chooni ndugu yangu bwana, tunaitana tena.
Halo. Mwenyewe yupo chooni anakunya.
Oa.
Kasema anakunya.
Oi.
Sijui utampigia baadaye.
Oa. Ah, je, dharau hizo bwana, anakunya kitu gani babu? Oa, mwamba.
Kama kaa.
Kama kaka
Ni je ile yenyewe ile.
yenyewe.
Na show leo.
Ah, yani dawa za kuongeza.
Eh, hiyo. Je, hiyo.
Sasa mbona kwa umri wako unaweza ukafanya tu mazoezi na kukaa vizuri?
We ni gay.
Ile pale
Mazoezi nitachelewa, we ni gay.
Ile pale kuna umri anatakiwa mtu apewe. Kwa umri wako wewe hauruhusiwi kutumia vidonge vya kuongeza nguvu.
Nisikize mwanangu nikwambie, yaani kwa kazi niliyokuwa nayo leo, yaani mzigo niliokuwa nao leo, sitaki kwenda kizembe. Wewe ni gay.
Sikia, Viagra inahitaji umri.
Hii ipo haipo?
Ngoja nikwambie mdogo wangu. Viagra inahitaji umri. Sasa umri wako wewe na kutumia vidonge mbona haifanani? Wewe fanya mazoezi, piga squash, kunywa maji, kula matango, matikiti na nini na nini, unakaa vizuri.
Hii ipo.
Ipo lakini hatuwe kwa watoto wadogo.